Naam, barabara kabisa mtazamaji wangu, na kukaribisha tena katika kituo chako namba moja kinachokuandalia taarifa zote ndani na nje ya taifa hili. Kama ni mara yako ya kwanza kukutana na this wonderful YouTube channel, chukua sekunde yako moja tu, bonyeza alama ya like kwenye video hii, subscribe na ubonyeze alama ya kengele, itakuwa umetunufaisha kwa sana. Mtazamaji, taarifa za hivi pundeni kuhusiana na kinara wa Azimio la Umoja One Kenya Baba Raila Odinga, ambapo ameweza kutabiri kifo, ambapo ameweza kugusa hisia za Wakenya wengi na hata hivyo kuzua hofu kwa wafuasi wake. Chaguo la maneno la Raila limezua taharuki na minong'ono miongoni mwa Wakenya waliojitokeza kwenye mitandao ya kijamii kumtakia maisha marefu waziri huyo mkuu wa zamani, huku akitabiri kifo. Katika ujumbe huo, waziri mkuu huyo wa zamani ameweza kubainisha kuwa kifo si kitu kibaya, hata mtu akifa na kwenda motoni. Kulingana na Raila Odinga, wafu watakuwa wakitangamana na marafiki na jamaa kuzimu, huku wakingoja siku yao ya hukumu, yani Judgment Day. Hii ni mara ya pili kwa waziri huyo mkuu Baba Raila Odinga kutabiri kifo. Huyo wa zamani Raila Odinga kuzungumzia kifo sasa imekuwa ni mazoea yake. Wakati wa maandamano yaliyomalizika hivi majuzi nchini kote yaliyotishwa na chama cha muungano cha Azimio kumshinikiza Rais William Ruto kutimiza matakwa ya Wakenya, Raila alifichua kuwa kulikuwa na mipango ya serikali ya kuweza kumtambariza, yani kumuua. Akizungumza Julai tarehe 15, kiongozi mkuu wa Azimio, huku akiahidi kuendelea na maandamano yaliyositishwa hivi majuzi, alisema kwamba haogopi kuuawa. Wakati wa kikao na wanahabari, Raila alisema kuwa Rais William Ruto anafaa kujua kwamba hata yeye hayuko juu ya sheria na yeye pia ataweza kufa siku moja. Mtazamaji wangu, kama unavyotazama kwenye skrini yako, nikikuwekea taarifa rasmi yake Raila Odinga aliyoweza kuzungumza na ikanukuliwa: "Death is not a very bad, bad thing. Even if you die and go to hell, there is nothing to worry about. You will find so many of your friends there. You will spend a lot of time just greeting them before your time for the fire comes." Hata hivyo, mtazamaji, pia haya yanajiri siku moja tu baada ya Raila kumtaka Rais William Ruto kufanyia kazi na kupunguza mara moja gharama ya juu ya maisha na ushuru wa juu. Alibainisha kuwa kulibadilisha taifa lolote lile kunahitaji viongozi na wananchi wagumu wanaojituma na waadilifu. Kulingana na Raila, ili utawala wa sasa ushughulikie gharama ya sasa ya maisha, utawala wa Daktari William Ruto lazima utangulize afueni kimsingi kwa wananchi, ikiwa ni pamoja na kupunguza kwa ushuru wa bidhaa za kimsingi. Je, mtazamaji, mtizamo wako ni upi kulingana na taarifa hii ama tabiri hili la kifo lake Raila Odinga la mara kwa mara? Na kuachia uwanja huo wa comment section. Kumbuka kulike video hii letu kama Simulizi Media, tunamtakia Baba Raila Odinga maisha marefu.